Mundu ya yaloliza mukhali munzu bandu ba mirembe Mary mwene yakhola ikasi yisi khandi mukoroba yenya likondi anyolekha ta khandi likondi yenyanga vakhola khandi mwenya vindu nani makosa yena Nivulayi ta izabiya mwene mundu mwene inzu mwemwoyo vamali khulachira vahuye vavukule sera avundu novola asante weza wandikhu shinji ku ize ni duty kwenya khusembera yaza khusembera matimu
Khwayilila khalano epatna iberekho ta ibirirwe
Shinachika khulia.
malika vandu nganga kakia nina nini vandu norava mundu chavuko shina murakhola baba.
Huyu bibi yake anatembea tu anarudi, akisharudi ni siku nyingi tu huwa tunamuonya hasikii. Huyu bibi yake kazi yake ni kuja na kwenda, kuja na kwenda, kumbe alikuwa akitafuta neno la kufanya na ameshalitenda, ndio hilo. Mjomba wetu yuko chini amelala kwa ajili yake, yeye ameshapotea. Lakini huyo bibi vile mlivyoambiwa hapa asikanyage, aende tu, akiwa atapatikania mahali pengine awe huko, lakini hapa heri tubaki tu hivi na hapa pakae tu hivi, na kwa ajili yake yeye aangalie wazuri aliyowapata aende huko, kwa vile hao ndio wazuri wake na sisi ni wabaya, hatuache.
Yeye ni mtu wa kucheza mpira nje. Na hiyo ndio mpira yake anatupa nje, na ndio inafanya mzee akakasirika. Hata akija kwa nyumba usiku, si ati amekuja usiku. Bwana anajua tu hii kitabu amepeana ikaenda kusomwa huko nje na watu wengine. Na hiyo mambo ya kitabu ndio ready nje. Na kweli mama pia namuonaga tu kwa khaya kwa corridor, ni mtu wa kusomesha watu kitabu, wanasoma, anaandika, waandishi wa habari wanaandika ndani wengi.
Tumehuzunika na tunaomba sheria ichukue tu mkondo wake. Katika hii boma huyu ndiye alikuwa nguvu zetu kabisa. Sasa tumebaki tu hivi bure. Tunaomba tu serikali itusaidie. Na binamu zangu wenye waliotenda hii kitendo, naomba tu sheria itusaidie tu. Juu hata mama zetu wenye wamebaki hapo wameogopa wataishi aje hapa.
Hiyo mwanamke aliingia kwa nyumba late. Alipoingia kwa nyumba late, bwana alipomuuliza kwa nini umekuja umechelewa namna hii? Na kwa maana ni mwanamke ambaye ni kichwa ngumu, yeye alimjibu roughly. Na huyo akamwonyesha mimi ni bwana, mpaka amwambia ulitoka wapi. Sasa aliweza kuchukua kiti moto akamgonga ufa hii. Ikaingia ndani, huyo chini. Sasa kuanga chini, naye wasichana wawili instead ya kujua huyu ni baba, walianza kumpigia chini kama nyoka, marungu putu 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 putu. Na huyo kijana wake mvulana akaingilia hapo ndani. Wakapiga huyo nini baba akakufa. Sasa maajabu, huyu mama aligundua kwamba huyu mzee amekufa. Akaamurisha binti zake wawili na huyo kijana wabebe mzee kwa kitanda, sitting ni bedroom. Maajabu, sisi wananchi wakishatupea information tunachukua tu, tulianza kuarrest watu wanne, mama na watoto yake wote watatu, kijana na msichana wawili. Lakini sasa maajabu, niliona bado ya siku mbili tatu kijana na msichana wamewachiliwa.
Na sisi hatukufurahia. Na wajue hivi katika kimila yetu ya Waluhya, sijui kama sisi Waisukha peke yake, mtu akiua mtu hawezi kuishi pale, hatuwezi kula naye tena. Kwa hivyo ningeomba sheria ikichukua hawa watu kotini, wakijua hawatakikani tena area hii. Hata ingawaje wananchi maana wanafuata kimila ya kisamani, walikuja wakachukua hatua ya kuchoma nyumba.
Tunaomba tu serikali mtusaidie kama mnaweza kutusaidia. Hatuoni mbele. Swali la kuulizwa ati unatoka wapi, huyo in-law wangu alikuwa ashakataa. Hata our mother amekufa akijua in-law ashakataza mtu kumuuliza ati wewe unatoka wapi. Sasa akashindwa after my mother-in-law kukufa, leo nimeanza kuulizwa unatoka wapi. The husband alikuwa na kiboko, akaanza kumnyorosha kama bibi yake. Sasa huyu tena na akashangaa, huwa ananyoroshwi. Ndio nduru zenye alipika ndio zilitoa mtoto wake mvulana mahali anakaa kwa nyumba yake. Wakakuja kanyang'anya mama ya baba yao kiboko na wote sasa wakavamia the father. Mvulana na wasichana wawili na mama yao. Walimuulia hapo sitting room na mother akaamrisha wasichana wawili wabebe baba yao wapeleke kwa bedroom kwa kitanda. Ndugu yangu alimalizikia huko kwa kitanda.
Mundu ya yaloliza mukhali munzu bandu ba mirembe mweri mwene yakhola ikasi yisi khandi mukoloba yenya likondi anyolekha ta khandi likondi yenyanga bakhola khandi mwenya vindu nani makosa na nibulayi ta. Tabia mwene mundu mwene inzu mwoyo to vamali khulachira vahuye vavukule sera avundu novola asante weza wandu khushinji ku ize jioni kwenya khusembera yaza khusembera matuma.
Failila kalano yao. Kalano.
Shinachika kulia.
Epati na ibere kuta ibirirwa.
Vandu bangakakia bina nini bandu uraba mundu jabuko shena murakho na baba.
Huyu bibi yake anatembea tu anarudi, akisharudi ni siku nyingi tu, huwa tunamuonya hasikii. Huyu bibi yake kazi yake ni kuja na kwenda, kuja na kwenda, kumbe alikuwa akitafuta neno la kufanya na ameshalitenda, ndio hilo. Mjomba wetu yuko chini amelala kwa ajili yake, yeye ameshapotea. Lakini huyo bibi vile mlivyoambiwa hapa asikanyage, aende tu, akiwa atapatikania mahali pengine awe huko, lakini hapa heri tubaki tu hivi na hapa pakae tu hivi, na kwa ajili yake yeye aangalie wazuri aliyowapata aende huko, kwa vile hao ndio wazuri wake na sisi ni wabaya, hatuache.
Yeye ni mtu wa kucheza mpira nje. Na hiyo ndio mpira yake anatupa nje, na ndio inafanya mzee akakasirika. Hata akija kwa nyumba usiku, si ati amekuja usiku. Bwana anajua tu hii kitabu amepeana ikaenda kusomwa huko nje na watu wengine. Na Hiyo mambo ya kitabu ndio ready nje, na kweli mama pia namuonaga tu kwa khaya kwa corridor, ni mtu wa kusomesha watu kitabu, wanasoma, wanaandika, waandishi wa habari wanaandika ndani wengi.
Tumehuzunika na tunaomba sheria ichukue tu mkondo wake. Katika hii boma huyu ndiye alikuwa nguvu zetu kabisa. Sasa tumebaki tu hivi bure. Tunaomba tu serikali itusaidie. Na binamu zangu wenye waliotenda hii kitendo, naomba tu sheria itusaidie tu. Juu hata mama zetu wenye wamebaki hapo wameogopa wataishi aje hapa.